Kesha la asubuhi, Juni 12 mwaka 2024. Zaburi ya 125 inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Mada ya leo inasema ishi ungali na fursa. Imejengeka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na ile aya ya 10. Neno la Mungu linasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Kufa ni jambo lenye uzito, lakini kuishi ni jambo lenye uzito zaidi. Kila wazo, neno na tendo kwenye maisha yetu tutakutana nalo tena. Tunachokifanya katika muda wa matazamio ndicho tutakachobaki nacho milele. Kifo huleta uharibifu wa mwili, lakini hakibadilishi tabia. Kuja kwa Kristo hakubadilishi tabia zetu, kunaziimarisha milele kwa hali isiyoweza kubadilika. Ninawasihi ninyi washiriki wa kanisa kuwa Wakristo, kuwa kama Kristo. Yesu alikuwa mtendakazi, si kwa ajili yake mwenyewe bali kwa ajili ya wengine. Ikiwa mmekuwa Wakristo, mtaiga mfano wake. Amkeni na wasihi kutoka katika usingizi wa kifo. Haina maana kutumia nguvu za ubongo, mifupa na misuli kwa faida binafsi. Hebu usiache siku ya mwisho ikukute bila hazina ya mbinguni. Tafuteni kueneza ushindi wa msalaba. Tafuteni kuziangazia roho. Fanyeni kazi kwa ajili ya wokovu wa wenzenu, na kazi yenu itastahimili jaribio gumu la moto. Hebu tukumbuke kuwa ingawa kazi tunayofanya inaweza kuwa si chaguo letu, inapaswa kukubaliwa kama uchaguzi wa Mungu kwa ajili yetu. Iwe ni kazi inayopendeza au isiyopendeza, tunapaswa kufanya wajibu ulio karibu nasi. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Ikiwa Bwana ametamani tuwapelekee ujumbe Ninawi, haitamfurahisha yeye kama sisi tutaenda Yafa au Kapernaumu. Anazo sababu za kututuma mahali ambapo miguu yetu imeelekezwa. Mahali pale huenda kuna mtu anayehitaji msaada tunaoweza kuutoa. Kadiri ya mwelekeo wa kazi tunayofanya, neno la Mungu linatufundisha kutenda kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Warumi 12 aya 11. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Wakolosai sura ya 3 na ile aya ya 24. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.